Twajua ya kwamba bado tuko na shida nyingi, lakini mimi naamini vile tumeweza kupambana na shida zetu hapo awali, hata zile ambazo tuko nazo sasa tutaweza kupambana na tutaweza kushinda. Lakini yastahili sisi zote kama Wakenya tushikane mikono na tufanye kazi pamoja. Wakati na muda umeisha ya kwamba kila siku wewe ulifanya, wewe hukufanya, kama uko na jawabu fanya, sema, kuja tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Lakini kama kazi kila siku ni kulaumiana, nani atafanya kazi na tutafanya kazi wakati ngapi? Wenzangu, nawaomba Wakenya tushirikiane, tusaidiane, na mimi sina shaka tutatoboa safari hii na Kenya yetu tutapata yale maendeleo ambayo tunatafuta. Mimi sina shaka. Na kwa wote, kama lengo letu ni kurekebisha na sio kubomoa, kila mtu afanye kazi yake akiwa na nia ya kujenga. Waandishi wa magazeti, tusiharibu nchi yetu kwa sababu ya chuki, ati sipendi siasa za mtu fulani. Hapana, sisi zote tuko na jukumu ya kulinda nchi yetu, tuko na jukumu ya kuuza jina la nchi yetu, tuko na jukumu la kuhakikisha wafadhili wanakuja na wakiangalia dunia zingine yote, pahali ya kuweka mali yao ni hapa Kenya, ndio vijana wetu waweze kupata kazi, uchumi wetu uweze kukua, na ndio tuweze kuendelea na kazi ya kujenga mahospitali, mabarabara, mashule. Jameni, tusonge mbele. Hivyo ndivyo mimi nawaomba siku ya leo.